Halo, vipi wanangu, inakuwaje? Natumai uko vizuri. Leo nimepata bahati ya kuwa na moja wa wasanii ambao ni maarufu hapa nchini Kenya, wanafanya tasnia ya comedy, na niko naye hapa Nick, kwa jina lake anajulikana hivyo. Vipi mwanangu?
Niko salama sana, jambo.
Hey,
Nafurahia sana kuwa katika Kaka J Online.
ndio hivyo.
Ndio hivyo basi, ndio mimi nashukuru. Na sasa basi niweze kukunyang'anya kipaza sauti kidogo. Na mpenzi mtazamaji, jamaa ambaye unamwona hapa ni Nicky Big Fish, na mimi ndio mtangazaji mashuhuri, mtangazaji namba moja katika Kenya hii. Utakuwa unajiuliza nimekuwa vipi mtangazaji namba moja? Hii ni kwa sababu Kaka J Online ni kampuni yangu na nimeweza kumwandika huyu jamaa hapa, nimeweza kumwandika kwa sababu niliweza kumtoa katika town, alikuwa chokora, nikamtoa town, nikamwambia uko na sauti nzuri, kuja ufanye kazi.
Ndio.
Na
Asante sana bro, unafanya kazi safi.
nashukuru sana.
Siri nini mwanangu?
Nicky Big Fish hapa, na tunajaribu unajua ili kuweza kupush industry, na ukiona Siko umekuja ili kuweza kupush industry, kuweza ku open up, kwa sababu ku open the platform kwa sababu ya wasanii ambao wanatokelezea, wasanii chipukizi. Tunashukuru zaidi kabisa kwa sababu ya platform kama hizi zimeweza kutokelezea kadhaa. I think itakuwa ni ya tatu ama ya nne, na ni platforms ambazo zinasaidia sana wasanii chipukizi kuweza kujitokezea, na all we do is appreciate.
Okay. Nimeona full swag kama zote. Na kuna mtu anakuvalisha ama ni wewe tu?
Ah, mimi tu
Kweli?
niko na hiyo, niko na ile, unajua Bahati alipoimba ile wimbo wake ile ambayo nimeficha pale ndani, alimaliza akasema mimi sio kukaa, mimi ni Bon Town.
Ndio.
Ukiwa Bon Town basi lazima ukuwe na ile test fulani, lazima.
Lazima ehe. Nick, najua sio rahisi kustick kwenye game. Sana sana kwenye hiyo comedy. Najua umepitia vitu vingi. Najua kuna watu wengi wana upcoming na wanatamani wakuwe kwenye level ambazo huko. Sasa mtu kama huyu unaweza mwambia advice kama gani?
Kwanza mimi nimekaa kwa industry kutoka 2011, sasa ni 2021, that is 10 years. Ile mimi huwa sina zile mambo ya kuambia wasanii upcoming, sijui ati trust in God, sijui have this hard work and nini nini. Mi huambia watu anza, do it, stop thinking, do it. Enough of the thinking, you've been thinking the whole of your life. Anza, fanya. Niko na idea nitakuwa na hoji wasanii. Anza kwa hoji size. Just do it now.
Okay.
That is it.
Najua hii kazi yenyu iko na challenge sana. Sana sana hivi majuzi nilikuwa nimeona clip fulani uliweza kuvamiwa na hicho si kitu cha rahisi sana.
Clip gani?
Kuna wakati kuna clip ambayo ulifanya alafu huku unajua ni maafisa wakaweza kukuvamia.
Oh.
Umeikumbuka hiyo?
Yeah, nakumbuka. Nimevamiwa sana, unajua sasa that's why nakuuliza clip gani. Unajua sometimes sababu ya experience ile nimepata, nimekwambia nimekuwa kwa industry saizi for 10 years nikiprank watu, so nimecreate ile inaitwa vipi? Rapport, kwa kizungu inaitwa rapport na the authorities, so tunajuana. So sometimes wakikuwa ni attack and something, kwa sababu mimi nishatolewa bunduki mara kama mbili ama tatu nikifanya prank.
Awe?
Nishatolewa bunduki sana nikifanya, kuna prank sijaonesha na vile sijaonesha hizo clips. Nikifanya jamaa akanitolea akanifanyia, unajua saa zingine askari pia wataki kuoneshwa kwa TV, so siwezi onyesha hizo clips, lakini nimetolewa bunduki mara kadhaa, but with time nikishawaelezea wakajua, wanasema
Ule jamaa wetu ule.
huyu ni jamaa wetu, kwa sababu unajua wale authorities wote wa every town in Kenya washanijua mimi sababu ya ile leseni na nini, so inakuwa rahisi zaidi kufanya ile kazi. Alafu kuna hiyo changamoto pia unasema, but ukiwa na changamoto you must come through, umeelewa? Yeah. Ni kama kuna vile ile siku challenges zote. Kuna jamaa wetu tukianza 2011 alikuwa shot. Do you know that?